Asante sana Rajab Cha kwa taarifa hiyo. Na sasa mtazamaji, tuangalie yale ambayo yamejiri kwa upande wa anga za kimataifa.
Tunaanza na habari za barani Afrika. Timu za vijana za mataifa ya Afrika Kusini na Senegal zimefanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali katika michuano ya Afrika chini ya miaka 20 inayoendelea Lusaka nchini Zambia. Afrika Kusini wamefuzu baada ya kuwafunga Sudan Kusini kwa magoli 3-1 katika hatua ya makundi, magoli ya Afrika Kusini yakifungwa na Pakamani Malambi, Grant Megaman na Sobombata, huku goli la kufutia machozi la Sudan likifungwa na Khalid Osman. Waliokuwa wenyeji wa michuano kama hii ya mwaka 2015 Senegal wao walifuzu baada ya kuwafunga Cameroon kwa magoli 2-0 yaliyopachikwa wavuni na Ibrahima Niane na Krépin Diatta. Katika hatua ya nusu fainali, Senegal watakutana na Guinea siku ya Alhamis katika uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola, huku Afrika Kusini wakitarajiwa kuwakabili wenyeji wa michuano Zambia kwenye uwanja wa Mashujaa mjini Lusaka Jumatano ijayo. Barani Ulaya, kampuni inayojihusisha na urushaji wa matangazo ya mpira wa miguu kwa njia ya television BT Sport ya Uingereza, ambayo pia ndio yenye haki zote za michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, imeongezewa mkataba wa haki hizo utakaoishia mwaka 2021. Awali kampuni hiyo ambayo inajihusisha pia na biashara ya mawasiliano italipa pauni bilioni 1.2 katika dili hilo. Mkataba huo mpya unaipa BT Sport kupewa ruhusa ya kurusha mechi zote mubashara. BT Sport pia ndio wanaoshikilia haki za matangazo ya ligi kuu za mataifa ya Hispania, Ujerumani, Uingereza na Italia. Bado tunasalia barani Ulaya, ni nchini Uingereza ambako tunaambiwa kwamba madaktari nchini humo wamesema zoezi la upasuaji lililofanyika kwa bondia Mwingereza David Haye limekamilika kwa mafanikio na anaendelea vizuri kuuguza jeraha lake kwa sasa. Haye amefanyiwa upasuaji wa msuli wa ugoko aliochanika kwenye raundi ya 6 wakati wa pambano lake la masumbwi dhidi ya Mwingereza mwenzake Tony Bellew. Habari hizo zikielezwa pia kwa bingwa huyo aliumia kidole cha mkono wa kushoto. Akitoa shukrani zake kwa wote waliomtakia heri tangu aingie hospitalini hapo, Haye ameandika kwenye ukurasa wake kupitia mtandao wa kijamii kuwa maumivu aliyokuwa anayo sasa yamepoa. Nikiripoti habari za michezo kimataifa, mimi ni Fredi Mwanjala.
Asante sana Fred Mwanjala kwa taarifa hiyo kwa upande wa anga za kimataifa michezo. Na wakati tunahitimisha taarifa zetu za kimichezo, ni kudokeze tu kwamba leo ndio hitimisho la ligi kuu ya Tanzania bara kwa ligi itasimama kwa muda wa wiki 3, ambako kulikuwa kuna mechi moja kati ya timu ya Ndanda ambao walikuwa wenyeji katika mchezo huo, walikuwa wakicheza na Ruvu Shooting, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara katika uwanja wa Nangwanda sijaona, na timu ya Ndanda imepata ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Omar Mponda dakika ya 60 kwa njia ya tuta. Kwa hivyo sasa ligi kuu ya Tanzania bara itasimama kwa muda wa wiki 3, lakini kumbuka barani Ulaya pia kuna bonge la mechi leo ambalo tutashuhudia Manchester City ambao wanashuka dimbani kucheza na West Ham United katika mchezo wa ligi kuu ya Uingereza, na ndipo ambapo tutajua sasa katika msimamo wa ligi kuu ya Uingereza mambo yamekaje. Mwisho wa habari za michezo na burudani. Naitwa Saidi Kilumanga.